Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Alobo Vibe TV. Mimi naitwa HBOG. Siku ya leo ni Ijumaa na ni siku special sana kuhusiana na safari ya ndugu yetu ambaye ni P-Boy Striker. Kuna machache ambayo atakwenda kuyazungumza kama kauli yake ya mwisho kwa kuwa ndo anaelekea mambele huko. Brother niaje?
Shwari.
Mzima lakini.
Mungu anasaidia.
Yes. Udongo huu hapa mwekundu ndo unakwenda kuacha kitu kama na hicho. Kauli gani ambayo ungetamani kuongea kutokana na safari yako siku ya leo sasa?
Leo ndo siku yenyewe ya safari na udongo sijauacha kwa sababu kuna nyumbani. Ipo siku nitaritani huku kuja kuangalia wana na ndugu zangu wengine. Kwa hiyo tumeacha udongo kwa muda. Lakini safari yangu ni kama leo.
Yes, umemwacha shemeji yetu na watoto wangapi?
Wawili.
Kauli gani ambayo ungetamani muambie kama kauli fulani hivi ya kumtia moyo yani asiwaze?
Aya, tulie tu asiwaze sana na alinde watoto. Mimi nipo upande wake wa kulia. Yeah.
Vijana wengi wakitokaga hapa wakiingia huko kuna mambo mengi sana, mwisho wa siku kama siku ngapi hivi anakuwa anachukua jiko, sijui kule kuna mambo mengi sana.
Hizo hesabu hazijakuwepo. Labda hali ichange au hali iruhusu mimi kufanya hivyo. Lakini sijafikiria.
Yes. Kutokana pia na kazi yako ya mziki na nini, kauli gani ambayo pia ungetamani kuiongea kutokana na wasanii wenzako?
Naweza kusema tu wawe na upendo na wazidi kufanya kazi wasichoke. Tupo pamoja na tutazidi kusaidiana kwa kushare kazi zetu za nyumbani.
Kabisa. Unaelekea Canada, ndugu yetu pia fighter anapatikana nchi gani kule Marekani?
Yupo Montana.
Montana. Labda kutokana na utaratibu labda wa kimaisha na nini, unahisi labda itakuwa ni rahisi kukutana katika muda mfupi ambako utakapoelekea huko?
Inawezekana kwa fighter, Fumoli na hata Maze inawezekana. Ila ni kitu cha kupangilia sasa, kwa maana pale kila kitu ni hela. Lakini wakisema hata baada ya miezi kadhaa wanifuate tukutane, basi tunaweza tukaonana.
Umewacha upande sawa familia yako akina nani na nani, baba nani na nani?
Huku nyumbani. Huku ulibaki baba tu. Na wife pamoja na watoto wangu.
Yes, nahisi kidogo ni kitu gani ambacho utakachokimisi kutoka kwa mzee kwa kuwa ndo kidogo mmetengana kama hivi?
Ushauri ile mara kwa mara sana. Kwa maana kuna muda wenda labda atajisikia kunishauri lakini asinikute nipo online. Lakini vile vikao nitavimisi sana. Na pia nitamisi, ni vingi, ni vingi. Ni vingi.
Kuna plani nyingi ambazo mtu anakuwa anaziplani kabla ya kuelekea nchi ya tatu. Ni plani gani ambayo mpaka kufikia sasa hivi ambayo ipo katika akili yako ambayo labda kidogo unaweza ukaiweka wazi watu wakaelewa P-Boy ana kitu kikubwa ambacho anakifikiria, Mungu amjalie?
Hamna. Wao niombee Mungu anijalie tu, kwa maana plani ipo lakini sasa nikaiweka kwanza hadharani kwa muda huu. Kikubwa kwanza ni wao kuniombea nifike salama, alafu niangalie utaratibu mwingine utaendelea vipi. Na
Yes, unawaambiaje wale ambao wamekuja kukusindikiza siku ya leo ikiwa ndo siku ya special kabisa ya safari?
amesema nawapenda sana na pia wamenionyesha upendo. Na mimi nawapenda pia.
Asante sana Blaza P-Boy, nahisi leo ndo tunakwenda kuagana kama hivi. Mtazamaji wa Alobo, kama jinsi unavyoona tupo katika mazingira fulani ya departure ambako usafiri utaanzia hapa kuelekea nchini Canada. Ndugu yetu ambaye ni P-Boy atakwenda kutuacha. Mara nyingi vijana hapa kwetu tunakuwa tuna idea nyingi sana. Nikifika Ulaya kuna nchi fulani fulani ambazo natakiwa nizizungukie kwenda kulabata na nini. Nchi gani ambayo mara nyingi unakuwa unafikiria kitu kama na hicho kwa kuwa sote ni vijana?
Mimi nitazunguka sana endapo hiyo fursa nitaipata. Nitazunguka tu Dubai wapi kwa tutatimba. Endapo Mungu atatupea uhai ya.
Kweli kabisa.
Yeah.
Bodyguard pia yuko nyuma.
Yeah, ndio.
Kweli?
Yeah.
Umemlipa shilingi ngapi P-Boy?
Hamna. Sasa ni siri yangu mimi na bodyguard wangu.
Kabisa. Blaza ni aje?
Safi.
Mzima.
Mzima kabisa.
Tumekuona siku za nyuma hapa ulikuwa na Joshua Promise, lakini pia leo uko nyuma kabisa kama bodyguard ukiwa na nanili, ukiwa na sogea kwa hapa kidogo watu wakuone, ukiwa na P-Boy, inakuwaje?
Ni kazi. Mwanaume kazi, lazima upambane. Maisha yenyewe yanatupaswa tupambane. Ndio, hakuna kupumzika.
P-Boy ulifahamiana naye lini?
Kitambo sana. P-Boy tulianza kukutana Sabasaba, ilikuwa mwaka juzi eh? Ya, ilikuwa mwaka juzi Alexander TV, kipindi tunamwaga Alexander ndo tulianza kufahamiana. Sasa tukaidiana kama siku moja tutafanya kazi.
Okay. Leo ndo namlinda mara ya mwisho.
Sasa ya sana.
Kipi ambacho ungetamani kumwambia?
Maisha ni kupambana na ukizembea dunia inakuacha. Lakini kuishi maisha marefu au mafupi inakuaga kwenye maisha, lakini kwenye kile kipindi kifupi lazima watu wajue fulani aliishi hivi. Ina maana uache kitu fulani ambacho watu watakukumbukia. Ndio.
Wewe ni mpenzi wa muziki?
Ndio.
Kitu gani ambacho unahisi labda tutakimisi kwa hapa kwetu kutokana na muziki wa P-Boy?
Ni vile unajua maisha au kazi yote inakuwa ni kama vile timu.
Na kwenye timu kuna kuwaga wale ambao wanaojuaga zaidi, wa kawaida, wa wastani na wale wasiojua. Lakini mmoja katika wale akitoka, kuna nguvu fulani ambayo inakuwaga inapunguka ile sehemu. Kwa hiyo lengo la kila mtu linakuaga, alikuwa ni msanii mzuri, au kuna watu fulani baadhi ya wao ambao walikuwa wanapenda mziki wake. Kwa hiyo asiache. Najua kule majukumu yatakuwa mengi, muda unasikia, lakini sidhani kama ataacha mziki. Kwa hiyo aendelee, wale wapenzi wa mziki wake waendelee kumsikia pia.
Asante sana.
Asante pia.
P-Boy, swali la mwisho tufunge kipindi chetu, kwa kuwa ndo safari inakaribia. Kutokana na harakati zako pia kuna baadhi ya watu ambao wanadai kuwa umeishi muda mrefu sana na shemeji, kwa nini hujamkokota kwenye kesi yako, kitu kama na hicho?
Amna, kwanza shemeji yenu nilimchukua, lakini alikuta tayari mimi nishapita migration. Kwa hiyo hapa kuwepo namna, yeye alisikilizia tu safari yangu nitaenda vipi na hadi leo ya.
Asante sana kwa Mtazamaji wa Alobo Vibe, nahisi kuna mambo mengi ambayo nimeongea na P-Boy Striker, na siku ya leo ni siku special kabisa ambayo ni ya safari yake.
Shukrani sana.
Anaelekea nchini Canada, ametuacha. Ni msanii ambaye alikuwa anafanya mziki mzuri sana kwa hapa kwetu, ukizingatia pia ni moja kati ya malejendari wa mziki wa hapa kwetu. Naitwa HBOG, behind the camera niko na Chaupole.